Umesema kwamba watengeneze moja moto.
Moja moto.
Moja moto.
Sio mbaya mingi. Bien amerespond akasema kuna watu hata nini ifanyike sitaifanya nao kazi.
Hata nini ifanyike.
Hata nini ifanyike.
Nenda kwa wazazi, ukaona wazazi pale. Online in-laws wakasema jamani, ehe, mmefika pale kwa wazazi, mmeonana vizuri, ukamintroduce kwetu vizuri. Baada ya introduction tena kidogo zagada. YY ukacheza kama wewe. Huyo kiukweli, what happened to that one?
Lakini
Mlikuwa mshaanza plan za mahari nini nini? Peleka huko nini?
If things went well, I would have done that in March.
This year?
Yes.
Did he cheat on you?
So I told Kelly, hii mwaka sijui mahali nitatoa pesa, but simalizi mwaka kama sina Benz. That was in August. Simalizi mwaka kama sina Nilibuy November.
Benz. Hey.
And it's not because I had that money. I want people to stop thinking that that money.
August, September, October, November.
Even when I was, nini, ati mtu anafikiria ngati, new manifest hizi vitu kama already mshaweka deposit. No. Watu sema hivyo.
So home
So kwetu watu ni Corporate, nini wewe kutoka fanya kwa hospitali, mwingine daktari, mwingine anafanya kwa bank na nini.
clan mzima. Engineer, doctor,
In fact, I'm the first one wa kwenda different direction.
Kwenda sanaa.
Yes. The first one kwenda different direction.
So ndo msanii.
Yes. Lineage yangu hakunanga Hakunanga mtu anapata chini ya B plus.
Hakunaga jokes.
Mwingine Mwingine ni daktari, no, sitasema.
Wewe ulipata ngapi?
But nishakwambia hakuna mtu anapatanga chini ya hiyo. Sawa?
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Very good day, definitely on AMTV. Once again, thank you so much for checking up AMTV right now. Asante sana kwa wale wote ambao wamesubscribe. We are actually on the road to 100,000 subscribers. The fastest growing podcast in the 254. Kama huja subscribe, wewe ndo unazuia tusifike 100,000 subscribers. Wewe hapo sahi. Wewe sahi ambayo una watch sahi, wewe ndo una, imagine hiyo yako ndio inazuia tusifike 100,000 subscribers. Hiyo yako tu. Ukiweka moja tu pap, bas tunaingia 100,000 subscribers kwa mpigo zaidi. Lakini thank you so much. Shukran sana kwa subscriptions kibao sana. Shukran pia kwa kufanya AMTV kuwa the fastest growing in the 254. Shukran sana kwa kushare widely. Asante pia sana kwa kucomment pale. Nitakuwa na check hizo ma comments pale. Inanipendeza sana. Alafu nitakuwa na reply 1212 na mambo kama hayo. So today tunapiga AMTV, tuna record a few days baada ya baba kulala salama kule katika maeneo ya Bondo. Kwa hivyo kwanza kabisa heshima zangu na pole zangu na crew nzima ya AMTV kwa familia ya Right Honorable Raila Amolo Odinga, familia nzima kwa ujumla na Wakenya wote kwa ujumla na Afrika na dunia and everyone else who mourned the enigma. Tunasema poleni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Kwa hivyo ukiniona nimevaa kofia kama hii, pia tunavaa kwa ajili ya kumona baba tena kwa mpigo zaidi. Now today ndani ya podcast tuko na one of the baddest, one of the finest comedians in the 254. Jamaa ambaye ametesa sana katika runinga, ametesa sana katika mtandao, ametesa sana katika stage, ametesa mbaya. Akiwa ushago anatesa, akiwa mjini anatesa, akiwa kwa series pale katika YouTube anatesa, akiwa katika stand-up comedy this year alone amepiga show mbili sold out mbaya. You know, I'm talking about the one and only Oliver Otieno Odhiambo, Triple O, aka YY, the comedian.
So aje ndugu yako. Hizo zote basi.
Safi sana bro.
Hey.
Niambie bro, uko aje?
Mimi niko, wanasemaje?
Uko salama?
Napenda hiyo kofia.
Hata mimi napenda yako, bro.
Imekaa vizuri, bro.
Yako pia imekaa fiti.
Mambo yangu hayo kabisa.
Nimekosa tu nini, eh?
Eh?
Tukokos.
Eh, tuchupare. Umekosa tuchupare kidogo.
Hizi zako kwa za ukweli ama za sifa, za njaro?
Za ukweli. Ah, si njaro. Za ukweli, by the way.
Short sighted ama long sighted?
Ah, sijui sana. Lakini ile mtu akisoma hapa huwa ni long ama ni short sighted? Ile huwezi kusoma hivi.
Oh, hiyo ni We ni long sight, we ni short, we ni always so, lazima usiweke kwa.
Nasomea hivi. Eh, lazima niweke hivi yani.
We ni long.
Ni long, eh?
Eh.
So naona mbali lakini siwezi ona karibu.
Huwezi ona karibu.
Eh, basi ni hiyo. Niko hapo kwa kuona mbali, sio ni karibu. Lakini nikivaa hizi, so nikiweka hapa niko sawa, nikiweka mbali niko sawa.
So hebu translate that kwa Kiswahili. Short sighted.
Short sighted. Naona karibu.
Ah, ah. Hebu tuseme kama ulikuwa umeambiwa translate this to Swahili directly.
Short sighted. Si au ni mbali ama directly ni
Direct, yes. Short sighted.
Si short sight.
In Swahili?
Kuona karibu.
Ah, lugha yako hii bwana, hapana.
Kwani ni nini kwa Kiswahili, bwana? Na mimi ndo nimezaliwa pwani.
Ah, mimi Wewe hiyo ni mambo yako.
Mimi nimezaliwa pwani bwana.
Mambo yako.
Kwani ni nini kwa Kiswahili?
Mambo yako hayo.
Eh, mambo yangu haya. Si ndio mimi nakwambia mambo ya kwangu haya.
Mambo yako hayo. Eh?
Wewe unataka niseme nini? Fupi, niseme fupi.
Hata mimi sijui, ndio maana nataka unisaidie.
Sasa nimekwambia baba.
Eh?
Na nimekwambia kiatu ngozi ya nyoka ama ya mamba hiyo?
Ni mamba. Lakini wamechanganya kidogo na nyoka.
Mamba, eh? Wamechanganya na nyoka, eh? Eh, kiatu nzuri.
Lazima wachanganye kidogo.
Kiatu nzuri.
Cocktail.
Pamba nayo unapiga, bro.
Hapana, lazima tupige.
Ah, unapiga bro.
Mbili tatu pale.
Unapiga. Hela ngapi?
Nini?
Hii kiatu.
Ah, bloggers wataiweka hiyo. Watasahau ile kitu tumeongelea hapa.
Wanasahau kila kitu.
Hiyo ndio, sasa.
Eh, lakini
Nataka ile vitu tuongelea hapa zikuwe za maana zaidi kushinda.
Eh, kweli. Sa
Ayo, acha wewe.
unajua unapenda vitu napenda. Saa nzuri hiyo.
Asante, nashukuru bwana.
Hela ngapi?
Lakini hii nilipewa kama zawadi.
Upo zawadi, eh?
Bwana, zawadi na watu wanaitwa Rich Black waniletea. So unajua Rich Black hata wewe mwenyewe alikuletea.
Eh, na Rich Black aliniletea pia mimi. Oh, Rich Black. Ah. Huku unavaga pia zile za bure unapewa, eh? Kama zawadi unavaa.
Hata zile za bure. Kwanza za bure ndo mingi, za bure ndo mingi.
Za bure ndo mingi, eh?
Za bure ndo mingi.
Unapiga piga kidogo. Sasa ujumbe wako kabla tujaanza, ujumbe wako tu kwa Wakenya kwa ujumla kuhusiana na kifo chake baba. How did it affect you on a personal level, ama what can you say about kifo chake baba?
I think what I've noticed is that we really need to appreciate people when we have them around. I learned that the moment ameenda ndo unagundua, hey, si basi angeenda. Ndo unafeel ni kama sasa there's a part of him you wanted to feel. Na kama sasa anajiambia aje, umejuta hivi unajiuliza ameenda aje? Like baba shaenda na ameenda. Sasa
Unajua mimi mpaka sijakubali hiyo kitu mpaka sasa hivi.
Yes.
Sijaona Kenya bila baba mpaka sasa hivi.
It's very hard.
Hiyo picha haiko, hiyo picha imekataa kuja kwa kichwa yangu.
So, yes. Haiwezi.
It might take a long time, eh, before your picture ingie kabisa.
So I realized, and there's somebody who said, I think it was a book, I can't remember what book I read. Somebody said that if you feel ni kama kuna mtu amekufika hapa and unasikia ni kama umemchukia sana, I want you to imagine these people dead. Are you going to feel like, now that they are dead, I wish I could have done this when they were alive? So imagine that and vile uta feel about it, act on it. Because I know people love Raila. People have always loved Raila. But the love will multiply the moment ilikuwa sasa
I've never seen anything like that, bro.
he's no more.
Unajua Kenya haijawahi kuona kitu kama hicho in the history of this country.
Yes. Never. Yes. And bro, there are people that I felt bad when watu wengine bado wanamourn, lakini wanasema, "I've still not forgiven you for what you did last year, sijui you betrayed us last year, but baba we bado ni"
Eh, ni baba bado.
Like these people, do they know what they're talking about? Like Raila was 80, okay?
Yes.
But before he was 80, huyu jamaa ameenda jela kama wengi wenu hawajazaliwa. Unaona, wengi wetu wako wamezaliwa akiwa jela. Okay?
Yes. Kwa miaka.
Kwa miaka, bro. Huyu jamaa amekula mateargas ngapi? Huyu jamaa attempted assassinations ngapi zenye amekula, zenye wanagundua haya kumbe alitumia chopper?
Gari yake imemiminiwa risasi, wakagundua kumbe hayuko. Okay? Ujamaa amefightia multi-party. Hatukuwa.
Na kama ni maandamano huwezi kuhesabu baba amekuwa maandamano ngapi.
Yes.
Wachana na hiyo last year. You can't count the number of maandamano.
You imagine you cannot even count. In fact, you can only count days hakuwa maandamano. Imagine.
By the way, zile zenye hakuwa.
Because of Baba, hii media tunaenjoy hii. Hii free media, hii media naweza sema tu mambo yake, naweza enda iongelee rais vibaya. If it was not for Baba, we would not have it.
True.
Free education is because of Baba. Baba alisema nani tosha? Kibaki tosha.
Kibaki.
Courtesy of Baba. The new constitution. Baba. Hata yenye ilisema sasa kitambo, unajua yenye ilimaliza dictatorship ya mtu anaweza kuwa rais vile anataka. Si ni Baba alileta.
True.
So then again, Baba is 80. He goes and anasalimiana na rais for the peace of the country. People don't want to see that. People, you as a person, what have you fought for? Sahii uko miaka baba alikuwa akienda jela. Wewe ndio unafaa kuwa jela saa hii. So you cannot say that alisalimiana sasa you're going to erase everything that Baba has done. Baba has a serious legacy that cannot be erased by any move alimake towards his death. Yes.
Ile award alipewa katika Mashujaa Day ulifeelaje?
Worth it and even more.
What else do you think government inatakana ifanye to honor Baba? What else?
I don't know. Maybe, I don't know. Since Baba is not there, any other thing hata wakimuona, itakuwa ni vitu si tunaona. I think maybe just to continue on implementing the thoughts and the beliefs that he had.
I agree with you. I totally agree with you kabisa. Hiyo tu ndo inaweza kutusaidia, by the way. Wow. Tupo live na YY Comedian. This is AMTV. We just coming back in a short while. Ndo tunaanza. Show bado haijaanza. Show bado haijaanza. Usiwe na wasiwasi. But right now I want to take you straight away to Panari Resort Nyahururu. Check this out. Alafu nitakuwa nakuelezea mengi zaidi shortly. Cheki sasa. Cheki kitu nimekuwa nikiwaambia. Cheki tu vile unavyo arrive in style. Mapokezi, unapokelewa vizuri ndani ya Panari Resort Nyahururu. The team at the reception is an amazing team. Cheki sasa. Cheki tu. Okay, cheers my love. That's what I'm talking about. Cheki gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice salon, spa, kinyozi. Cheki sasa. Jionee, ili space ya massage kwa watu wawili. This is an indoor swimming pool ambayo iko heated, by the way. So whether kuna baridi ama hakuna baridi, you can actually swim and have a good time with your family. Let me take you to the restaurant. Hii inaitwa The Brown Olive Restaurant. This is where you have your breakfast, your lunch, your dinner. This is where you enjoy. Cheki bar sasa. Hapa mnacheza magames pole pole na family. Kuna paka pool table, kuna paka table tennis. Yani there are games for the adults, alafu kuna games pia za watoi. Look at this amazing playground. Watoi walifurahi. Zemi, Tanya, Naya walienjoy. Amazing space the Panari Resort Nyahururu is. And by the way, you can still go outside wende uka enjoy Thomson Falls and many other activities outside the hotel. This is the place to be. Now that's what Panari Resort Nyahururu is all about. It's an amazing place ya family, ya mtotore, ya mtu wako kwenda kuenjoy, kuchill, kuwa na quiet time, go have some fun. Na ukifika pale waambie kwamba AMTV imekutuma pale, itakuwa tam tena zaidi. Back to the podcast na AYY comedian ndani ya nyumba.
Yes.
Umesema kwamba watengeneze moja moto.
Moja moto.
Moja moto.
Sio mbaya mingi.
Ulichekesha sana. Sio mbaya. Watengeneze moja moto.
Na niliona ukasema na wale washapiga mbaya wasikue kwa hii moja moto.
Moja?
Wasikue kwa hii moja moto. Wale mbaya mingi wakae tu na hizo mbaya mingi.
Wasiwekwe kwa hii moja moto. Wakae tu na hizo mbaya mingi. Wasiingizwe kwa hii moja moto. Lakini watengeneze moja moto.
Watengeneze moja moto.
Hey, maanake unajua sasa mimi niko kwa radio. So hizi songs zinatoka after every second bwana.
Aki.
Tunafikiri tunataka kucheza sasa tucheze gani? Ukisikia hii ni mbaya.
YouTube imejaa.
Hii ni mbaya.
YouTube imejaa. Mpaka sasa hizo mbaya mingi zimeharibia zingine tuwili tatu zuri zuri zimeharibia.
Tuzuri tuzuri tudogo. Tuwili bada.
Kama ya nani ilikuwa kali sana?
Ya nani, ya Shusho?
Ya anaitwa, achana Shusho, Shusho noma ile, lakini angalia wa Kenya.
Luciano.
Elisha.
Elisha ilikuwa kali.
Elisha Hata Mr.
Elisha ilikuwa kali.
Seed.
Yes, hata Mr. Seed ilikuwa kali.
Sasa hizo zingine zilikuja zikaribia nini? Kwa sababu zilikuwa mingi.
Zikaribia zile nzuri zimefunikwa because
Hata ukaamua kusikia the whole day utamaliza.
Hautamaliza bro. Ai, ni mingi. Umesema moja moto?
Sio mingi mbaya.
Sio mingi mbaya. Na itakuwa imetosha kabisa, itakuwa imetuweza kabisa.
Kabisa.
Unaona ikuwe na kina nani moja moto?
Hiyo moja moto.
Ukifikiria tu.
Utafikiria niko na upendeleo. Sasa kwa hiyo nitanyamazia tu, lakini wao washikane tu.
Kina nani?
Wastar tu, washikane.
Kina nani washikane bwana YY bwana?
Lakini nani amerespond pale kwa nini? Bien amerespond akasema kuna watu hata nini ifanyike sitaifanya nao kazi.
Hata nini ifanyike?
Hata nini ifanyike.
So katika hiyo moja moto hata kama atakuwa
Already hawezi taka kuna watu atataka hapo.
Kina nani hao?
Sijui nani amemaanisha.
Alisema tu hivyo.
Amesema tu kuna watu hata nini ifanyike siwezi fanya nao kazi. Amecomment hivyo.
Bien. Nitamleta nimuulize ni kina nani hapo.
Muulize.
So inamaanisha pia Bien unataka kuwe katika moja moto.
Kama kawaida bro.
Unaweza taka kuwe pale.
Unaweza taka Huyo Ah, unaniingiza kwa ile shimo wewe.
Katika moja moto. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine unataka kuwe katika moja moto?
Wote.
Eh?
Wote wakiwa hapo kina wote. Kwanza naweza taka kuona Khali na Octo wakifanya kazi pamoja.
Khali na Octo. So kuwe na Khali pale, kuwe na Octo pale, kuwe na Bien pale.
Kuna Nyash pale.
Nyasha kuwe pale.
King Kaka akue.
Ehe.
Nadia akue. Arrow Bwoy akue. Yani akue. Dufla Diligon asikose. At least bro, we have a lot of talent.
Hiyo ni moto hiyo.
Tuko na talent mbaya sana Kenya.
Talent nayo iko.
Talent iko.
Talent iko, hiyo imelala.
Lakini lazima washikane. Lazima washikane.
Waongozwe na mtu mmoja pale, washikane, wapige moja moto.
That thing was very serious when I said I have attended music concerts, but I have realized that it's comedians and other content creators who attend these shows za musicians. Msanii kama haperform hata kwa concert.
Ama hayuko part of of that label, Record label.
But yes, kama ni marafiki wale. Yes, unaona kama Kodong Klan for example. Kama moja wao kuna concert. Hao Kodong watakuwa.
Kodong Klan watakuja.
Any other artist tutamwona hapo.
Sol Generation the same.
Yes. So Now look at comedy industry.
watatokea pale. Comedy industry mnakuja nyote bro.
Even though, a lot of people might say, Yes, a lot of people might say that, we don't want to pretend.
No, I see a lot of you guys.
Kama tupendane, tupenda. But then again, closed doors, these musicians hang out together.
Yes, they do.
Closed doors.
Yes.
I've seen them together.
Yes. Okay.
Okay?
Okay.
But then also wisdom sometimes requires us to know when to pretend.
It's true.
I don't like you. But we like this, all of us. So we are going to do something that we like. But I don't like you. And after this, you and I, hakuna kitu, but we like this. So know when to pretend. This course has brought you together. Do it. Si ati sasa ati now by the way, ukiangalia vizuri, hawajafuriana issue serious. Hawana ati mabeef ati ukiuliza wewe uko na beef ya musician mwingine jua nini? They do not have it. They don't have, hakuna mtu atasema huyu alifanya hivi ama huyu alilala na bibi yangu. They do not have such. Ni pure jealousy. Huyu ako na hit songs tatu, anajiona, ameanza kujiona huyu. Ah, Khaligraph sasa ile nyumba amejenga hiyo mall. You see such things.
Yes.
So kuna tu vitu kama hizo. Ah, Bien sasa anazurura sana ati yako tours, hizo ni vitu gani hizo? Hata sitafika huko, Mara US, hizo ni vitu gani?
Mara US kila siku.
Hata akienda huko anaperformia watu 200. You see such things. They don't have concrete reasons to not be together. Hawana, there's no you cannot substantiate their disunity.
And why is this happening, bana? Unasema kitu ya ukweli mpaka unanifanya unaniacha nijiulize, why is it happening? Because ukweli mimi napenda comedy. Mimi napenda comedy sana. Mimi naenda katika show mingi sana za comedy. Tushakutana kutana huko nje. And truly speaking, utaona Vicky yuko pale atakosa, utaona pia wewe umetokelezea, utaona Jesse pale, utaona kina Kenha. Watu wanakuja, watu wanakuja na show za comedy mingi zinakuwa sold out. Most of the shows ikitangazwa kidogo unasikia sold out. Ikitangazwa kidogo unasikia sold out. Lakini upande huu mwingine hata wasanii pia unakuta show zao haziko mingi vile. You see Bien doing his tour kwenda Meru pale, amepiga tour yake nini. Nyashinski alifanya tour yake Shin City, Eldoret, na ikazima na katulia. People are now asking, Khaligraph yako inakuja lini? Piga show yako pia.
Si tulitravel mpaka Eldoret, show ya Nyash.
Mkaenda mpaka Eldoret.
Yes.
Na mkaenda mkaenjoy, mkarudi zenu.
Yes.
Na mkalipa na mkaingia.
Yes. Nimeenda mpaka show ya Nadia Eldoret from here.
Mwenyewe tu.
Yes. And she didn't even know. I think she didn't even notice.
Ile alipiga na Arrow Boy.
Tulitoka, yeah, tulitoka hapa na kina, tulitoka na kina nani?
Yes.
Tulitoka hapa na kina Mulamwah. Tulienda mpaka Eldoret. Because you're doing it for the industry. You know this thing?
Sasa tutafanyaje? So what do we do?
No, I think you cannot learn if you close yourself in a cabinet na ujiambie we ni mkali kwa hiyo cabinet.
So what do we do?
Of course we ni mkali kwa hiyo cabinet, uko peke yako. Umejifungia kwa sanduku, wewe ndio lazima ukuwe mkali.
Lazima utoke nje.
Hakuna msanii mwingine ako naye kwa hiyo cabinet. Toka hapa nje. See what your competitors are doing. You will get inspired. The problem is that some people do not want to attend these shows because it triggers their part, their, how can I call it? Their inadequacy. And I feel, hey, manze, ujama amedu kitu sidu. Instead of, ujama amedu pia mimi naweza do. They look at it from the other angle. It's because of attending some of these shows unasema, ah, mi nikienda show ya Njugush mwisho ya ilikuwa Sarit. Akimaliza nikamwambia, "Bro, this is the best show yako umewahi do." Nikamwambia, "Challenge accepted."
Ukapiga mbili, four mics, one man.
Yes. Kafanya show tatu mpaka ya Kijaluo.
Sold out.
Did three shows. Between May to August tulifanya three shows sold out zote.
Zote sold out.
So all along, all it needed is for me to attend and be inspired.
To be inspired.
And does it take anything from me saying that having attended that last show inspired me? No, it does not take anything from me.
It doesn't.
Yeah. So I was inspired by attending that. So we have to attend. We have to be within the space of industry. Si ati we ni msanii but hata tukuonangi mali wasanii wako, show za wasanii wa attend, watu wako na listening party, you don't attend. No, it's part of branding. It's part of branding. Umeenda pale kidogo kwa interview, ukapigwa ka interview pale kwa red carpet. You might say something very useful. Kidogo kidogo ina trend, kesho nini mzima. Bro, how much will you pay to get that level of marketing? It's also a form of marketing.
It's true.
Enda event, pita red carpet kama kuna, in fact, make sure kuna kitu ya kusema.
Kitu moto.
Enda hapo, piga kitu moto kwa Yes, look for something.
Sema tu something itakayoamsha mtandao. Amsha mtandao.
Yes. But you do music or you do comedy and then ni hivo. We don't see you hanging out with your fellow artists. We don't see you at events. We don't see you on interviews. We don't see you on podcasts. We don't see you on radio or listen to you on radio doing interviews ama TV.
Hakuna mahali utaenda.
Gone are the days when artists needed to be hidden. Gone are the days people don't transact with those they don't know nowadays.
Sahii ni fujo.
Lazima nikuone hapo kwa internet.
Tokelezea uonekane.
Lazima. Ati mimi ni legend. Ah, we kuwa legend. We kuwa legend.
Weka.
Ma upcoming watakuvuruga uitane. We are in a different era. That
Ma upcoming wako TikTok huko, ma dance challenge zinapigwa.
yes, it's visibility now.
Akina Iyanii wanatesa kila siku.
Yes. Mbaya. Wewe ati mimi niko kwa mimi ni legend. Ah, mimi nataka kuwa scarce. Ah, kuwa scarce.
Watakuwa scarce.
Even money will be scarce on you.
Even money will be scarce on you.
Yes.
Wewe endelea tu kukuwa scarce pale, shauri yako.
Yes. Tuko era tofauti. And we have to embrace it. We have to embrace it.
Let me ask you about ile stand-up comedy ya Kijaluo na ile nyingine.
Yes.
What was your experience between the two?
No, Kijaluo tulifanya play.
Ilikuwa ni play?
Kijaluo kwa play.
Yes.
But okay, Of course, all of them matter to me in different ways. Okay? Because mi hufanya commercial stand-up. Commercial means that I target those that I don't target vernacular. I target Kenyans and even people who do not listen to Swahili, okay? Dholuo, tukifanya play ya Kijaka, there's an authentic nature that ina spike from you. Manze unafeel uko home. Unabonga. Unajua saa zingine watu tukompare na comedians wa majuu. Unajua comedians wa majuu hufanya vernacular. Come to think of Wao hufanya Kikuyu comedy in English.
Manake ni lugha yao hiyo.
Kina Dave Chappelle hupiga Luo comedy in English.
Si ndio yake hiyo?
So hata sisi kujaribu kupiga English, si ukuwa tume overstretch, bro.
Ni mnapiga yao. Mmeoverstretch already because that's not your language.
Sisi hupiga yao. Yes, in real sense, bro. Tunafaa tukue tunapiga tu hiyo Kijaluo. Fanya tu stage Kijaka. Na target wa jaka yangu na naenda.
Unapiga wajaka wako, unamaliza kazi yako, unaenda.
Yes. So
Njugush anaingia, anapiga kisapere yake, anaenda zake.
anaenda. Ukiangalia hata Nigeria wasanii wa bigi ni kina Flavour. Kina Flavour unajua ni Prince Indah wa huko.
Flavour.
Flavour ni Prince Indah wa huko.
Manake anaimba tu Kiigbo.
Kiigbo. Yaani Prince Indah huko. Lakini Prince amechapa mpaka huko.
Mpaka huku tunamsikia.
Tunamsikia.
Tunasikia Kiigbo huku.
Yes.
Okay, so unasema hapo unasikia uko home zaidi.
Uko home zaidi.
When it is Dholuo.
When it's Dholuo, home, now una connect. I had even people having issues with that, telling me, you have now become a household name and you cannot do vernacular and everything. But then I realized that nikiweka content ya Kijaluo inapata more interaction than content yenye kuna majority. So what are you people telling me? Unaniambia sawa, nimekuwa household, I'm supposed to do for the majority. But then if I look at the views, the minority have more views than the majority.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa nakuuliza hilo swali. Yeah. Minority inasonga.
Yes.
Majority inakwama kwama kidogo.
So mimi, I believe in do everything that you can do.
We fanya tu.
Do everything that you can do.
Lazima iwork.
So unaweza pikanga chai? Na bado unaweza pikanga kahawa? Na bado unaweza pika mrenda? Sasa mbona focus kwa mrenda?
Pika.
Yes. But give us the best in all of them.
Wow. Sasa mimi am one of the fans mwenye huwa nacheki na kufollow wewe kina Kwach nini mkipiga hizo Dholuo, natamani natamani. Natamani kuconsume hiyo product, lakini sasa Haiconsumiki.
Haiconsumiki, manze.
Nasema sawa bwana.
Because ili creatiwa in that original form. Tukicreate tulikuwa tumeiona kama wanini wa ocha. Tulianza kama gossipers wa ocha. Wala wanakuanga na wivu. Nasimama kwa property ya msee, mnaanza kusema huyu jamaa unajua anakuwa devil worship hawa. Hapa hakuna pesa hapa. Hapa unaona mtu ule firstborn wao vile anakuwa kichwa yake imenini hivi. Huyo ndo walimtoa kafara nini. Unaona vitu kama hizo.
Hizo mtaani ziko sana hizo.
But sasa ukishasema ocha, you cannot tell me ati ni ocha na mnabonga sheng.
Lazima ocha sasa upige.
Ama mnaongea English. So you have to give it the original form.
All right. So let me ask you, tuanze tu mahali growing up. Growing up, YY, uliwahi kudhani now this is going to be YY today? As in sasa wewe, yani wewe ulizaliwa ukijua wewe utakuwa comedian ama ilikuwa vipi?
No.
Growing up tu, ukikua tu hivi. Hii ndio kitu ulikuwa unafanya?
Unajua kwetu watu wamesoma.
Okay. Mko ngapi home?
So hata mimi, no, kwetu I'm the first one. But I'm not talking about my lineage.
Luo Nyanza.
My lineage. Watu ni wasomi. Lineage yangu hakunanga Kunanga mtu anapata chini ya B plus.
Hakunaga jokes.
Kuna hata yani utatafuta sana. Watu wamesoma sana. Huyu mwingine Mwingine ni daktari, no, sitasema.
Wewe ulipata ngapi?
But nishakwambia hakuna mtu anapatanga chini ya hiyo. Sawa? Sawa.
Aiwai. Hey, leo umesema sitasema. Leo ni siku ya sitasema.
Bro, I know these people.
Umekuja kwa hii podcast ukasema Mwakideu sitasema.
No, we have to Sometimes you also have to control the narrative.
Sitasema.
We have to control the narrative. So wataacha hizi vitu zote tumebonga hapa zina make sense, waseme hiyo.
Nani amekwambia wewe?
This is what YY scored. Sasa unajiuliza, so what? And then
Lakini si juu sasa hakuna mtu apata chini ya B plus. Sasa una wasiwasi gani kama hakuna mtu apata chini ya B plus?
Ndio nasema.
Wanasema tu YY aliperform hakupata chini ya B plus.
So kwetu watu ni corporate, Corporate nini, wewe kutoka fanya kwa hospitali, mwingine daktari, mwingine anafanya kwa bank na nini.
So home clan mzima. Engineer, doctor,
In fact, I'm the first one Kwenda different direction.
Kwenda sanaa.
Yes, the first one kwenda different direction.
So yeye ndo msanii.
Yes.
Wengine wote ni
Yeah, wengine wote ni kazi, kazi, kazi.
Professor, lawyer, doctor.
Fanya 8 to 5, ape, nini, doctor, nini. Yes. Businessmen and women.
Uliamuaje bro? Kama as in what other inspiration unaweza taka kama clan mzima, watu wamesoma, watu wanafanya fiti, watu wamekata waya hivyo. Wetu umeamua tu.
Unajua mimi from childhood nimekuwa radical. And I usually stamp on my instincts. Huko radical. Mimi hata I think hata at a younger age, I think I could, hata kama mtu ni mzee kunishinda, I could tell them the truth. Not to disrespect them, but I would never shy away from telling someone that mimi I think mimi naona hii direction ndio better for me. Unaona? Na imefanya na imenishape in a certain way that siku mtoi wangu ataniambia kuna kitu nataka kudo, I will not feel the need to pressure them to be what I want them to be. Because you see, when I was getting into art, it looked very impossible. Like aje, utakuwaje wa kwanza? Like, bro, when hiyo time bana TV ilikuwa TV, bro. That time TV was TV. Hata ukatokea tu ati ulikuwa na watu walikuwa na interview mtu kwa news, alafu ulipita hivi kando, simu yako italia mbaya.
It's true.
TV was TV.
It's true.
And it was so unbelievable that somebody can be on TV.
It's true.
Extremely unbelievable. Mpaka kuna time me I remember when nikikuwa na interest kidogo, natembea town najiuliza, hey, hii ndio kitu nataka kweli? Ati sasa nitakuwa natembea hizi building ati watu wanakujua huku ndani. That's how I used to see it. Alafu bado kuna Kisumu, bado kuna Mombasa, bado kuna Nakuru, bado kuna. So I just finished and pursued my form 4. Kamaliza. Nikaenda KU. Sasa nikajoinia from hapo.
Kwanza KU pale.
Nikajoinia from hapo.
KU ulikuwa una study nini?
You know?
Ulikuwa una study nini KU?
Health records.
Huh?
Health records.
What is that? Hata ngoa?
Health records and information management.
Oh, health records.
So you deal with the hospital data, health needs assessment.
Okay. All right.
So it's more of data za kihospitali, health wise, research.
Wagonjwa.
Unaona?
Haukuwahi kupractice?
No, I didn't practice. I only went for attachment, Mathare Hospital, and then I Hata nikienda attachment already, nilikuwa already nishakuwa
That's it. Ushakuwa YY. Ushakuwa YY. Sasa pale kwa attachment kidogo inakuwa tricky.
Inakuwa tricky.
Inakuwa tricky.
Inakuwa tricky. Hata attachment bana ilikuwa ngumu, nilikuwa nachelewa saa zingine. It's not your thing. When it's not your thing, you'll just know. Your thing, bro, your thing hata kama ileti do. This, you know, what I usually believe in is that fulfillment will override anything.
Yeah, fulfillment.
Unaweza kuona kitu iko na do but you're not fulfilled. Unaweza kuona date dem ako na do but uko na shida na shape ya kichwa yake. Every day hiyo shape ya kichwa yake inakusumbuanga mpaka unamwambia hutaki kutembea naye publicly. Bro, eventually mtaachana. Eventually utaenda kwa mtu ako na shape ya kichwa yenye unataka na ana ganji.
Na amesota. Na amesota.
Bro, Fulfillment.
Fulfillment.
It's everything.
Tafuta fulfillment.
Yes.
So your first show pale katika Churchill Live.
Yeah.
Mimi nakumbuka nilikuwatch Churchill Live kitambo nikiwa mdogo sana. Nikiwa mdogo sana pale ukiwa katika Churchill Live. I was a very young boy. I think I was in primary school when I was watching you on Churchill Live. Wakati huo pale nasema, oh, YY pale yuko kwa Churchill anapiga. Wakati huo the whole country is watching. Yani show inapigwa, the whole country is watching. What was your biggest breakthrough, show ya kwanza pale ambayo ulisema hii nayo niliua? Hii nayo niliua.
Not in a bad way.
Ukasema sasa sirudi nyuma.
Not in a bad way. But every time nimeshika mic hiyo stage, sijai kosa kuua. And I thank God for that.
Haujai kosa kuua.
I think show zangu zote nikiziangalianga hivi ziko equally dope. Hakuna show iko chini ya ingine. Unaona? And I thank God for that grace.
So mimi growth yangu imekuwa very gradual. I can't tell ati ndo hii sasa siku nilianza kumake do, ndo hii sasa siku life ilianza kuchange. I've never noticed. Unakaa kidogo alafu past unaona kumbe 2018 nilikuwa nateseka. You won't notice the transition. You only see the difference of by the 2018 ilikuwa hivi. But hakuna point nimai notice ati haya hapa ndo vitu zina change. I didn't look at the blending happen. I have never noticed.
Hata ukinunua Porsche huko kusema sasa Porsche sasa ndo hii hapa. Mercedes ndo hii.
Bro, even when that happens, the problem is that every time you get Porsche.
Inaitwa Porsche ama Porsche? Porsche. Inaitwa Porsche.
Yes. Yes. So the problem, every time unaingianga kwa level next, you create bigger challenges. Si kama sahi bro, mi niko na challenges big zaidi.
What do you mean?
Mtu anaweza kaa hivi aseme, "Hai, sasa huyu jamaa amefika. Huyu jamaa sasa ashafika. Sasa yako sawa." Unajua kuna mtu anaiona hivyo.
Yeah.
Because when I wanted to, I told myself, no, bro.
Lakini si umefika wewe, bado hujafika?
I told myself that the day mi nitabuy Benz, mimi sasa nimefunga virago. Sasa mimi hapo, hiyo Benz nitakaa nayo tu, hata sitafikiria kufanya nini. You cannot fight growth. And growth will require you to go lower than where you are right now.
What do you mean by that?
So kama sahi, nime unlock a different level ya life yangu yenye na require ni go better. Okay?
Okay.
Ni go better. For example, I used to only have 10% shares in the company. Okay? The company has run for quite some time. I used to have only 10%. And then tulikuwa watatu. Tulikuwa watatu, one person had 60% shares, the other person had 30, and I had 10. And then all the other person was a mzungu. So mzungu ali have to
Kujichuja.
focus on other things and nini. So I begged and bought the shares, luckily. Bro, do you know what that takes?
That means now you're the biggest shareholder.
I'm not the biggest. Now we are two. The other person has 60, I have 40. Okay? We are two directors now.
Okay, now it's the two of you, yes.
We're now two directors.
All right.
But do you know the cash injection that I need to buy off that?
Yeah.
Okay? And then sometimes ukibuying shares, you even pay for sweat capital, not just the worth of the shares. Hiyo na sweat capital.
Yes.
So when you get there, you become broke. But in a certain level.
Hii ni brokenness tofauti.
Brokenness tofauti.
Hii si brokenness ya kawaida.
Unapata for example, tunafaa kudeploy, tumepata job, tunafaa kudeploy 45 guards. 45 guards wanafaa wadresiwe juu chini, kila mtu viatu, uniform, nini. So you see such things. Inakurequire kuwe na cash flow. Okay? So in as much as mtu anaona uko na nini, bro, kuna mali do yako ina, eh? In as much as it's going to come back.
Inaenda.
But now you have bigger problems. Do hakunanga mali do inakuanga imelala.
Bigger problems, bigger money.
Ati sasa, mi sasa nishanunua nini? Sasa kazi yangu ni kukula tu. How will you maintain that car?
Ati kazi yangu sasa ni kukula tu.
Kazi yako sasa ni kukula tu. Kukula tu.
Niliona YY amenunua Mercedes na sasa tena yuko na Porsche. Nikasema huyu kijana anataka nini Nairobi bwana? Mbona una Toyota? Why don't you want to drive a Toyota?
I don't think there's any problem with that Toyota.
Mbona Mkenya, a lot of Kenyans would say nikiona Mercedes lazima nikuwe na Toyota mahali.
I've driven a Mitsubishi.
Nikiona Porsche lazima nikuwe na sasa wewe tena.
Hiyo ni scarcity mentality. Hiyo ni scarcity mentality ati lazima nikuwe na, yani ushajiambia you will not manage this. Then stop, then just use kwa tu Toyota basi.
Wachana nayo.
If you buying this and predicting that mambo inaenda kuwa mbaya, then just stay with that.
Achana nayo.
Yeah. My first car was a Mitsubishi Lancer.
Ah, okay.
Manual. Nilikuwa na enjoy mbaya. In fact, it's a car that one day I have to purchase again. Gari powerful mbaya. Mitsubishi ndio nikanunua Tiana. So Tiana kuna siku ilinifanyia kitu ocha.
Tiana ile.
Ilichoma gasket.
Ukiocha.
Kwa overheat. So inatolea maji kwa exhaust, inatoa fountain. Yani unaweka maji hivi, una drive pale imeisha.
So I remember nilienda nikabuy vibuyu, kama vibuyu mingi. Nikajaza pale nyuma na nini mpaka kwa boot. So na drive kama ilikuwa inaenda kama 50 meters. Hiyo maji yote imeshatoka kwa exhaust.
What?
Unajaza tena. Nikirudisha ocha. So nikaenda ocha mazee, nimekaa hapo. Kasema, hey. Nikaita mafundi. Kwanza mafundi mazee, mafundi wa ocha pia ni watu wengine.
Yeah.
Right. From, yani nilifanya nikajua kwa nini gari mingi za ocha zilikuwa zina watu walikuwa naekanga wanapark. Kumbe hazikuwa na shida. So unajua narrative ya Nissan zinasumbua, zilitoka ocha. Juu watu wengi walikuwa na Nissan, but mechanics walikuwa wrong mechanics. So walikuwa na tugari zenye hazikimbii. Bro, ma mechanics walinizungusha. Gari one month haijatengenezeka.
Au kuimport mechanic.
Gari janini? Nili import sasa bad. Bro, when I imported, hiyo shida ikasortiwa in 2 days. Unaona? But nilingangana na watu, pesa inaenda tu.
Ah, mi siwezi jaribu.
So I told Kelly, hii mwaka sijui mahali nitatoa pesa, but simalizi mwaka kama sina Benz. That was in August.
Oh, really?
Yes. During election. Kasema simalizi mwaka kama sina Nilibuy November.
Benz. Hey.
And it's not because I had that money. I want people to stop thinking that that money, even when I was nini, ati mtu anafikiria ngati, new manifest hizi vitu kama already mshaweka deposit.
August, September, October, November.
No. Watu sema hivyo. Bro, the moment you confess it with your tongue, there's an energy you create around you that attracts the money. The money will not come from heaven. It will not fall. It is not phone calls. Nani unasemaje? Wewe charge ngapi? Yani all of a sudden that is the only time rate card zako watu wa negotiate. Unasema hivi ni, okay, let's move. Okay, hata ningeongeza kitu juu.
Ningeongeza kidogo.
The moment you have said you want something and this something requires money, money will come.
Wow. I like it. So what's your biggest lesson ikija katika masuala ya hela? In your life, your entire life. Nini umejifunza mambo ya hela?
That money is fictitious. Money is fiction.
Kumaanisha nini? Kumaanisha nini?
Unajua kuna watu wakiangalia hivyo wanasema kuna mahali umelalisha tu 40 million yenye ufanyii kitu. Alex, nikipigia sahi bana, nikipigia tu sahi bana, nimwambie niko na shida bana ya 200,000, ni shida ndogo hiyo atatatua. I don't believe that.
Yeah, it's true.
You might have this money but in different forms.
It's true.
So mimi kitambo, as a young person, I used to think that rich people have a lot of liquid cash. Until I realized that every time you make money, there is need to make more. And how do you make more? You have to lose this money that you have. So a lot of times, people don't have money as we think they do.
Liquid.
As we think they do.
Liquid haiko.
Yes.
Anatoa ndo alete.
Yes.
Anaachilia ndo ikuje.
Yes.
Wow. So now that you've learned a lot of things kuhusiana na hela na kuhusiana na performance na stage na comedy katika career yako, what is your biggest lesson today?
My biggest lesson today
kama msanii?
Kama msanii, surround yourself with people who wish the best for you.
Okay.
In that even when things go down, you're crumbling or your kingdom is coming down, there are people beside you who still believe.
In you.
I think having the right people around you is so underrated. And I believe it's one of the biggest flex to those that do have such people around them.
Okay.
Yes, ilifanya this year, I had to restructure.
Okay.
Yes, this year me nime restructure. I had to do away with a lot of friends.
Okay.
Even those that I was very close with.
Okay.
Si ati ni watu wabaya ama nini.
Ukachuja chuja, ukachuja. Yeah.
But if I feel anything, ni hivyo.
Okay.
Yes, and also do not surround yourself with any friend who has even a grain of jealousy.
Okay.
Hata ikai kuonyesha tu, hata bahati mbaya tu ati hii inaweza kuwa ni wivu. They will not change.
Jichuje.
They will not change.
Okay.
Yeah.
All right.
So those are some of the things that I've learned. Surround yourself with people that value you and do not entertain any person that is jealous of you.
All right. Sasa hii kirende yako iko na kina nani sahii?
Nini?
Hii kirende yako, hii squad yako.
Hii squad unazunguka nayo in terms of sanaa? Sisemi ati marafiki wa dhati na nini, no, katika career tu.
Mi sitembeangi na squad, bana. Any person that walks with a squad, be it a man or a woman, is lost. Because the moment it's a squad, the probability of you people aligning and being on the same page every day is very low. Najua mkiwa wawili iko high because it's 50-50 chance. When you add the other person, it becomes 30% chance. If you add the fourth person, it's 25% chance. You add the fifth person, it becomes 20% chance. So the more the people mnaongeza kwa sako, the less chances of you getting loyalty as an outcome. That's why sibelievingi watu wakisema ati watu wa saba waliua mtu.
Eh, kweli.
For you to both align in that prospect of sisi wa saba tu, unless ni mathugs, but ati ni watu tunajua nini, alafu anasema ati hao watu wa saba waligang hapo no. In fact, in most situation, if I see a case like that, nasema pana, the suspect is not here. It's none of these people. Hakuna venye watu wa saba wanaweza agree to that. Mmoja wao lazima anasema, ah, lazima kukuwe na mtu wa kuwaseti. Lazima.
Okay. Your biggest money mistake, if there's any, ama wewe umekuwa tu safi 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 safi?
We cannot be perfect.
Kuna mistake tu ya hela ili moja ya kusema, "Ah, hii nayo nilichoma hapa, hii nayo nilichoma wala, lakini hii pesa yangu ile."
Mi na Mi na believing kwa hii dunia hakuna mistakes. Vitu zote tunafanya, They are lessons and you do them for you.
Ni lesson.
Anything that is happening is happening for you. Anything that is happening is happening.
Hakuna mahali pesa ilienda ukasema, "Sawa tu, sikatai." Unajua sisi wanaume usemaga hivyo, ni it's okay, lakini hii it's okay, it's okay, it's okay, ishaenda anyway, there's nothing you can do about it, but
No, kuna plot nilinuanga Njiru bila kufanya due diligence ya venye hiyo place work. Si ati plot ilikuwa mbaya. Plot ilikuwa genuine. Okay, the plot was very genuine. But sasa kuna hizi vitu za hii gava kama kusema, "This is not, hii si national government property, hii ni county government. This is not county, mliuziwa na county government. This is not for county government, it's for national government." You see that? Then they come and bomoa for everyone. In fact, there are friends of mine wenye walikuwa shajenga, hata wanaishi huko, walibomolewa manyumba huko.
Wewe kuwa umejenga lakini.
Yes, sikuwa nimejenga. So that's one of the mistakes I did, because with the information that I have now that hiyo kitu inafanyikanga Njiru sana, siwezi nunua shamba Njiru.
Manake Njiru inafanyika kweli.
Sasa sikuangalia, sikuenda nikaangalia nini inafanyikanga Njiru.
Inafanyika sana hiyo. Eh, bana.
Inafanyikanga ovyo ovyo. Tena saa hii unaona hapo, wataacha watulie, watu wapya wakam wajenge tena nayo.
Sana sana sana. Nayo nayo.
So I think that's one of the biggest money mistakes I made. But I've made
A lot of others.
I can't say that I'm not perfect, bro. I'm not perfect, maze.
Bro, mi na wife wangu tulikuwa tunapenda sana Dinga ya Wife. Tulikuwa tunawatch hiyo series, tunaifuata hivi hivi hivi, tulikuwa tunacheka sana kwa nyumba, tunaipenda sana ile Dinga ya Wife.
Asante. Asante.
Na hizo maseries bana, uproduce hizo maseries kwa YouTube bana.
Zinakaa mob.
Ubaya mnaekaga watu sana.
Lazima tuwaweke, bwana.
Before you produce another one, yani mnaekaga watu sana.
Lazima ndio ikuwe kali, bro.
Is there something
Tukishinda hapo tutawapea vitu mbaya mingi.
Is there something else coming up ama kuna?
Yes.
Eh?
Bro, a lot.
There's a lot coming up.
Yani sahii ndo tumeanza. Yani sasa ndo tunaingia ground kama upcoming. Mi sasa mi ni upcoming sahii. Mi ni upcoming. Mi narudi grind kama upcoming sahii.
Ndo unaingia sasa rasmi.
Ndo naingia sasa.
Kwa hivyo tukae standby.
Kaa standby. Kaa standby.
Kuanzia lini?
Very soon. But nini, watu wamelia, wanataka irudi.
This year itaisha.
Wamelia sana. Hiyo Dinga. Dinga kitu ilistopisha ni location.
What happened?
Based on the script. Unajua tulikuwa tunaendelea. Wakabomoa ile nini? Ile inatoka ni kiwanda. The bay. Bay ni kiwanda. Walibomoa bay immediately. Walibomoa bay. So wakibomoa, kuna shida ya continuity. Ile boat nataka kutoa wapi? Ule msee nilikuwa naye pale. Unajua ule msee aliact, kuna jamaa aliact amededi kwa nini kiisha. Kuna jamaa alipewa very bad news.
Nikiwa naye nahodha mwenye alikuwa na nini kwa hiyo kitu. Alidedi tukiwa katikati ya maji.
Alidedi kweli?
Hmm?
Alidedi kwa maji sasa zile mkiact.
Ah, alidedi si kwa script.
Yeah.
Sa alidedi kwa script.
Yes.
So kama amededi kwa script, huyu jamaa hakuwa actor wetu. Alikuwa mtu tulitoa wapi?
Mlitoa wapi?
Hapo hapo kwa kiwanda.
Oh, hapo So ilibidi adedi tu yeye.
Yes.
Mumuhitaji sana.
So lazima huyu lazima tumpate. Lakini tulishampata. Lazima tupate ile nguo kwa continuity.
Kwa continuity.
Ama ni wafanye kama Nigeria 3 years later.
Ah, Kenyans tuko na standards. Na tuko na class.
Unaona?
Hatuwezi ku cooperate ki Nigeria.
So hiyo place ilienda ikachange nini ikakuwa modernized, bro. Hiyo place ulikuwa nashutia ni modern. So hatuwezi convince watu ati umeenda tu kwa maji sahi hapa kwa kumechapa ukatoka kwa maji kama kumejengwa.
Yeah. At 3 years later.
Three.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona?
Alafu ile dogi inapita pale ni ile ile.
Manze konde.
Ah, I love it, I love it. So tukiwa tunamalizia malizia now that YY ni YY buda.
Yes. Yes.
Wewe ni YY buda. Wewe ni mtu umepiga comedy fiti, umesucceed, unaitisha stand up comedy, watu wanajaa na unaipiga fiti. I'm still watching it hata katika ninio, katika YouTube zile unapost, at least unapost kwa YouTube, hatununui katika mtandao. Hatununui, at least unaipost pale, tunaiwatch, tunaenjoy. Uko na career fiti, uko na biashara unafanya, uko na hela. Na kuna time ulisema pia, nilikuwa na kucheki, ulikuwa unasema mimi am a family man. Mimi am a family man. I love family.
Yes. Yes.
Familia ni lini unakuja? Unaoa lini? Familia nini? Utulie sasa, mambo kama hayo. When is it going to happen, bro?
Nyinyi mmejuaje kama nimeoa?
Ama una mpango gani?
Najuaje kama nimeoa chini ya maji?
Ah, we lazima tutangazie huwa.
Hmm?
Lazima tutangazie, bro. Umetuzoesha hivyo, sisi kwa mtandao tunasubiri, bro.
Hmm?
Ndio ilivyo, ndio desturi. Kama hauna tunajua sahihi hana.
Sahii nimegundua kitu fulani tamu ya kufanya tu mambo yako chini ya maji ni tamu.
Sahi hauna, bro. Acha hizo.
Eh? Hey.
Wacha hizo YY, wacha hizo.
Hey. Oh, yeah.
Ah, lazima tutangazie. Kama kuna mtu lazima tutangazie.
Mnataka ni post mmoja nipoteze 10? Just joking. We, wataikatia hapo.
You know, because yeah. So yuko mtu.
Nini hiyo?
Nini hiyo kitu gani? Mtu yuko?
Ah, mtu bado. Mtu bado, mtu bado, mtu bado.
Oh, mtu bado. Si nakwambia hakuna mtu. Mtu bado.
Ah, bado. Sahi bado. Sahi wacha tupige kazi.
Sasa
Sahi bro napiga kazi na niko nini na bado niko corporate bana.
So kwa
Sasa unajua kubalance vitu mbili ngumu bana.
Lakini si mtu nyumbani tu, akiwa nyumbani anakusetia setia nini nini, anakupanga panga. Kwanza ndo fiti zaidi.
Kubala.
Ukiona shughuli mingi ndo mzuri zaidi kuwa na mtu nyumbani.
Bro.
Lakini sasa umchukue officially, umchukue officially.
Unaona hiyo time una need time kumonitor mtu. But when you're preoccupied, you're likely to make very bad decisions when you're preoccupied. Niko na vitu mob, kikweli kweli, niko na vitu mob na do.
So hauna space.
Yo. Bro, mpaka kuna time najisahau najiambia, haya, na nimekawia. Haya, aje. Bro, niko na vitu mob na do. Ya ukweli.
Unaweza niambia sasa umepiga celibacy.
And then wacha.
Uko kwa celibacy saizi?
Wacha.
No, unajua hii kiti imekalia watu wengi sana ambao wana practice celibacy.
Ndakusue. Ndakusue.
Hii kiti imekalia watu wengi sana wana practice celibacy. So that's why nakuuliza hivyo. Uko hapo?
Ah, mi sitaki wani quote sahi.
Hutaki hiyo story, hauko hapo.
Sitaki wani quote sahi.
Hawezi kuwa hapo kabisa.
Eh? Eh? Mimi siwezi kuwa.
Hawezi kuwa hapo kabisa. Hawezi kuwa hapo YY.
Siwezi?
Hawezi kuwa hapo YY.
Okay, wacha nikuulizaje. What is the maximum time of celibacy? Sinaweza practice celibacy a day. For a day.
Hiyo sawa, hiyo sawa. Hiyo mko wengi sana hiyo.
I've been celibate since yesterday.
Mko wengi mna practice.
Or since this morning.
Ai! Wait, what happened to this beautiful woman surely?
Which one?
Ulimfanyia nini huyu dem?
Which one?
No, huyu dem tulikuwa tunajua basi sasa ndo sisi ma online in-laws tumeenda kwa nyumbani, tumecelebrate, tumekuona familia. Tukaona basi. Hii nayo tulikuwa tumejua basi. What happened?
Who are you talking about?
Your previous girlfriend, your previous girlfriend.
Unajua unafaa ukuwe previous mgani, sema mgani.
Kwani uko na wangapi wewe?
Huyo mwenye unaongelea ndo mimi nataka useme ni mgani.
Wewe uko na wangapi saizi?
Wewe sema hapana, siwezi kuwa na wa.
No, like because
Unaweza kuwa tu na mmoja or none.
No, yule ambaye ulienda kwa wazazi. Ulienda kwa wazazi ukaona wazazi pale. Online in-laws wakasema jamani, ehe, mmefika pale kwa wazazi, mmeonana vizuri, ukamintroduce kwetu vizuri. Baada ya introduction tena kidogo zagada. YY ukacheza kama wewe. Huyo kiukweli, what happened to that one?
Lakini kitu kama haifai si unatoka tu.
Ah bana, hapana bwana.
Unaona tu kitu haifai unatoka.
Haifai aje bro?
Hivyo tu yani. No, I would not want to discuss anyone.
It's true. You're not even discussing anyone.
I can only talk unaona About me.
about yourself, si ndio?
Unaona hao watu wengine, mtu nimekuwa naye kwa nyumba, hao watu wengine. Hao, them if they want to talk, they can talk. Okay? First of all, I would not even want to be quoted because in most situations, every person that answers always wants to be right. Sawa? Hata wewe najua kuna mara mingi umekorofishana ama
Na mama nyumbani.
umekuwa na nini na Mama nyumbani.
It's true, it's true.
And each and every one of you wana think wako right over the same issue.
It's true. Hiyo inafanyika hiyo.
Unamwambia ni hivi, anakwambia ni
Kabisa.
Una get?
Yes. Mpaka kuna siku mpaka tunaongeleshwa kabisa.
So the thing
Maanake sisi wenyewe tumeshindwa kuelewana. Tunaita watu mediators to now come and say, "Okay, what's the story? Hey, huyu sema yako, sema yako." Basi wewe Mwakideu ndo una shida. Wewe omba msamaha. Na sema sawa basi. Kulingana vile mmesema ni mimi. Mara nyingi huwa ni mimi, by the way.
Yeah. So huyu mwingine hata yeye anajua kwa nini nilitoka. So I cannot siwezi sema hata yeye Kama mimi ni umi, sasa wewe inakuuma kwa nini?
Iliniuma bro. Sitakudanganya leo.
Kama mimi ni umi, sasa wewe inakuuma kwa nini, ndugu yangu?
No,
Usiumwe.
Ah, bwana, hapana bwana.
Usiumwe. Mbona unaumwa?
Hapana bwana.
Hapana, usiumwe. Usiumwe, yeye anajua.
But that was how long was that?
Before God she knows.
How long was that?
I think kama 3 ama
Miezi 3.
I think miezi kama 3.
Ama ni vile ulirukia haraka sana?
Miezi kama
Because kuna watu kuna wale walisema uliruka haraka sana, maybe ndo that's why.
Kuruka, bro, kuruka unaweza ruka tu.
That's the reason why.
Kuruka unaweza ruka. Lakini niko na reasons zenye unaweza achia hata mtu mmekaa na yeye 10 years. So sitazisema, hata yeye anajua. Hata yeye anajua. So sitazisema. Out of respect.
Acha hizo bwana. No, because hapana bana YY bana. Udem kwetu sisi watazamaji. Noela alikaa tu msichana mzuri.
Wewe ni Umeona vile umejiita?
Ushanielewa eh?
Umejiita nani?
Alikaa tu kwetu sisi watazamaji.
Umesema wewe ni
Sisi watazamaji.
Wewe ni mtazamaji.
Ah, huyu msichana tena tulipenda.
Ukiona TV
tukaona wewe ndo una makosa. Sisi watazamaji tukasema hii lazima YY YY amesumbua udem.
and that is why- And that is why Na nimekwambia And nimekwambia the truth does not need to be defended.
Lazima YY amekosea udem. Sisi watazamaji.
So I don't come here and say The truth will never be defended, bro.
It's true.
Sometimes when we have perceptions about people, we decide to create our narratives about them. Wacha nikupe a good example. Online couples. Kuna wenye wanafanya kama couple goals na nini. And then people show you that they love you so much. Ah, we love these people. We love, oh, si tunawapenda. Ukitaka kujua hawa watu hakuna kupenda wanakupenda, break up. When you break up, they take sides kama football. Nilikuwa naona huyu jamaa, huyu Alex, huyu Alex nilikuwa nikimwangalia.
That's very true. That's very true. It's true. Ni mkora.
Unaona?
Eh, huyu alikuwa mkora tu.
Yes. And I based on what? Based on what? Based on what I have decided to show you.
It's true.
It is I who decided to show.
To show you.
Ni kama nifanye Luo comedy alafu ndo niambie, ah, zile ile ya Kiswahili ndio unakuanga mkali. Ambia, ah, mimi ndio nilikuletea hiyo Kiswahili bado.
Eh, ni mimi ndo nilikupa bado.
It is I that created that version that you love. Una get?
It's true.
So people are entitled to have their own narratives. And that is why when I ended that relationship, I was so sure That in fact ningekuwa na fear ya what people are going to think about me, singe end. Singe end juu najiambia I want people to think good of me. But can we talk about fulfillment for a second, the way we did?
Yeah.
Yes.
Please. Yeah.
That's what I'm saying.
It's true.
So utakuwa unajiambia ndio watu wasinifikirie hivi, wacha niendelee ku
Kukaa naye.
Na kulikuwa na sababu za ukweli. Sababu na sababu na sababu na sababu.
Did he cheat on you?
Okay. No.
Did she cheat on you? There was no cheating.
No.
There was no cheating.
But there were valid reason. Trust me.
Na cheating haiko, bro.
Na cheating haiko. Kwani cheating ndio mtu anafaa achiwe peke yake?
No, ngoja. Sio hiyo peke yake.
Eh.
Lakini umesema ni reason yenye inaweza kuvunja hata ndoa ya miaka 10.
Very. Yes.
Hey.
Yes.
Mimi nasemaga hakuna violence, hakuna cheating.
And it's I'm not, bro, Sitamweke, yani that's why nimesema sitaiongelea in sitapeana details.
Hakukupiga. Ai.
But hata yeye anajua mahali yako is that hii kitu iliisha when she was apologizing for it.
Na mbona hukumsamea, baba? Kwani hauna msamaha wewe? Ndugu yangu?
Kuna kitu inaitwanga warning at best.
What is that?
Warning at best means you allow people to make mistakes once. The second one, they know what they are doing. And especially if it touches on the values you believe in. Sio ati mistake tu yoyote, ati mtu alisahau kupika, mtu If these mistakes touches on your don'ts and your values, then they can only be tolerated once. Because mtu anafanya kitu mara ya pili na anajua hii kitu venye nakufanya feel, na anaifanya for a second time, third is coming, fourth, and that becomes, that is now, hiyo ndo kitu, hiyo ndo problem utakuwa na face kwa hiyo ndoa. Hiyo ndo itakuwa shida yako. And there's something si onyeshwanga very early. Most of the time ukishachanga na mtu unaonanga, haya, na niliona hii kitu. So I pray for every person to have the grace to see it on the first 3 months.
Kweli? And are you saying that ukiona wacha? Is that what you're saying?
Yes. Yes.
Ukiona accept and let it go.
Yes. Yes. Because watu saa zingine watu shindwa kutoka because sasa emotions ziko kwa picture.
Don't usijishikilie shikilie.
Now we don't, we end up making decisions that emotional decisions as opposed to making decisions that are useful to us. So I can guarantee you, I had the fear of what are people going to think? If I end this, what are people going to think?
Yeah. Because
Yes.
of the history, you know? Umetoka pale.
What are people, yes, what are people going to think?
Yeah.
I had that. But then I told myself, well, I told myself, they're going to think nini na nini.
Yeah, lakini wewe ni roju, bro.
Kidogo wapi? Come. Weka kamera pale. I want to end it. Because if I held on to that fear, I would have built something that I do not want.
Okay.
Lakini I'm putting it clear. I did not just wake up. I did not just wake up. I did not just wake up.
Hey, bro. Kuna hey, kuna tu, hey, umeniacha na maswali mengi, bro.
I did not just wake
Umeniacha na maswali mengi sana, like I don't know. I'm 45 years, bro. I've been around.
up.
I've been around, my brother. And I'm asking myself, I've been around. Okay? Nimekuwepo jamani. Najiuliza, ai? Ama we uko too strict, bwana? Ama we ni strict sana when it comes to relationships?
No, it's not. Had nothing to Imagine, had nothing to do with being strict. I'm a very easy person. Ah, bro. Me, I'm a very, any person that deals with me directly, they know my friends, my but I'm a very easy person. I might be firm with some of my decisions, which is also required. Standard.
Kabisa.
I cannot bend on things that really matter.
I agree. I agree.
Because once, if this thing matters to me, it might influence how this thing runs. It might also affect you in the long run.
True.
Okay?
True.
I'm also reasonable.
True.
Okay? I'm also reasonable.
Lakini ulienda paka kwao, bro.
Yes. Yes.
Did you have to explain to the parents now?
I called the dad.
You had to?
Yes, I called the dad myself. Yes, I did. I did. And I told her, niaje, she did this and this and this and this and this. And we've talked about it, and she knew this about me and still went out and ahead and still continued to do blah, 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 na nini. And I told the dad. And I felt very bad that I had to disappoint that man.
Yeah. I can imagine.
Okay? I had to disappoint that man. But sometimes people just want you to, "Ah, wewe si uongee. Wewe si uongee." Bro, hakuna haja mtu akwambia ati vaa hii kiatu ita expand. Me, I even tell people, nikienda kununua kiatu mtu aniambie hii ita, naambia nataka kiatu navaa saa hii. If I wanted to kama Ati naambia ati ngozi ita expand sijui nini, hao watu wanauzanga viatu.
Ama utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa.
If I wanted this shoe next year, I would have come for it next year. Nataka kiatu navaa saa hii. Don't tell me ati kiatu naenda kuexpand. Okay?
I get you.
And now we are living in a society that now regards healthy boundaries as toxic. Okay?
Okay.
You can't have boundaries. Like ukiweka boundaries useme by the mimi so kuna vitu zako una believe in. Kuna vitu mwanaume kama nini pia una nini which I respect. On this other side also ni hivi. So are we meeting in the middle or do you want me to bend mine so that I conform?
Yeah. We meet in the middle.
We have to. We have to meet in the middle before we move forward.
It's true.
But when you say that, I start bending and eating into yours, into your values, and mine are intact. Unataka provider, unataka mtu atakuongelesha vizuri, unataka mtu mwenye anarudi nyumbani, unataka this and this and that.
Lakini zako
But they are very intact. But then you start bending on this, you start eating on these ones. That's how people find themselves in situations whereby you do not agree. You start resenting each other for no apparent reason.
Okay. Wow. Mlikuwa mshaanza plan za mahari nini nini? Peleka huko nini? Ama uko ushapeleka tayari? Why? Oliver Otieno Odhiambo. Wuod Homa Bay. Wuod Omera.
Nilikuwa nimepanga niko kwa mikakati.
You know one thing I like about you is you're a family man.
Nilikuwa kwa mikakati. Nilikuwa kwa mikakati. On a serious note, would have, if things went well, I would have done that in March.
Yeah, I believe you. This year.
Yes.
After how long? Ilikuwa ni period ya miezi mingapi?
Hiyo ni miezi kama ngapi? Tatu hapa na tano, kama saba.
Ingekuwa in the, like on the seventh month.
Hiyo si saba around? Oh, hiyo ni kama seven, I think.
Ungekuwa ushapeleka.
Ah, hiyo ningekuwa nimepeleka.
Alafu hii mwaka ungekuwa ushamchukua.
I had plans. On a serious note, I had plans.
Nakuamini.
Yes. So I will not say what she did, but she knows.
I respect that. I respect that.
She knows.
And you will never forgive her.
I never forgive her. No, I forgave her.
But humtaki tena.
I forgave her.
Lakini humtaki tena.
Bro, hata nikipatana naye naweza patana naye na nisita act ni kama this. Bro, there's nothing totally to hold on to. I forgave her.
Na ukasonga.
Yeah. It's not ati alinifanyia ati hakuni damage emotionally. I don't know if you're getting. Hakuni damage emotionally.
Okay.
Ni vile tu ali cross zile lines very na value sana.
That's it.
The lines that I value so, and she knew that I valued them. And even before, when tukimeet, tuliongea, nikamwambia, "I believe in this and I believe in this and I believe in this.
Lakini bado akacross.
If there's anything kwa hizi zote uko nayo na issue nazo, it's not good for us to move forward." Her friend was seated there. And I told her friend, I said even in front of her friend, because her friend was a safe space for that particular day we were having that conversation. And I even said, "If any of this happens, I will have my pleasure to walk away." These are things I said before we got in. So mtu asisema mi ni mkoloni. I said, ni aje?
Kabla hata ianze.
Kabla hata ianze. Is this something you can, bro, ukiendanga job interview unaulizwanga, "Are you willing to travel?"
Are you flexible?
Yes, I'm willing. I am flexible.
Are you a morning person?
I am a morning person.
Are you going to come to job at 11 and claim that hii kazi wana oppress watu, wanataka watu wafike 8, when you came for that interview knowing what it requires for you to be there? I'm not perfect and I cannot claim to be one, but I'm reasonable.
But there's something you loved about her?
Yes.
Okay.
Yes.
All right. Okay, because tunaweza kukaa hapa kwa podcast wakasema, kwani YY hakuna kitu alipenda jamani kwa Noela?
No, I did.
Eish.
I would not have been there. I would not have been there.
Yeah, it's true. It's true.
Yeah.
It's true. Mama, mnaendeleaje mama mtoto?
We co-parenting.
Okay.
Yeah, we co-parenting.
Wacha tu niulize kwa sababu ya wambea, kwa sababu wambea hawatanisamea nisipouliza.
Yes.
Najua wana watch YouTube channel sahii watacomment, Mwakideu, you should have asked. And I love that you're co-parenting. And wambea pia walikuwa wameadmire sana hii relationship yako. And I know as a man, and a lot of men would want to be in a family, where you have your wife and your child and raise them under one roof, nini nini.
Yes. True.
I'm sure as a man, kama mwanamme, na mimi ninavyokujua wewe kama mwanamme mwenye msimamo, ulijaribu sana mtulie hivyo. What happened?
Life happened.
Na ulijaribu yako yote. Can you say that?
Life happened. Let me tell you.
Did you did your all?
On that, if there's one relationship I cannot open my mouth to say anything, is that of mine and her. And you know why?
Okay.
Because this woman gave birth to my child.
Okay.
Okay?
Okay.
We have a child together.
All right.
I cannot, on any interview, not today, not tomorrow, not even in the future, say anything about our relationship.
I respect that, my brother.
Thanks, man.
No, I respect that.
Yeah. Huyo amenizalia mtoi, bro. Okay?
Napenda hiyo.
Amenizalia mtoi, manze.
Napenda hiyo heshima, bro.
Regardless, yani, regardless.
Napenda hiyo heshima. Napenda hiyo heshima.
Yeah. If there's anything that I'm supposed to defend about myself, maybe if niko naye kotini.
Na hamutaenda kotini.
Yes. Tunaenda kudu nini? Mimi hata siwezi peleka ati madam mtoto yangu kotini. Hata akiamua leo hata nipea mtoto, I cannot peleka madam mtoto yangu kotini. I can't do that. Hata sasa mtoto yangu anaweza grow, siku moja wananipeleka mamake kotini.
It's true. Ataona tu wewe ni public figure.
Bwana, sasa nilipeleka mamake kotini. Hata kama nilikuwa na valid reason. Akisema leo sioni mtoto, I'll continue with what I'm doing, continue paying the school fees, do the medical, do whatever I can. Ni sawa.
Aendelee tu.
Yeah.
Na wewe uendelee.
Because mtoi kwa hii kitu yote
Yes.
hana noma.
Hana.
Una get?
Hana.
Mtoi hana noma hata moja.
It's true.
Unaona?
Yeah.
Yeah, so nikijipata situation yenyewe now withdraw anything that I do does not punish that woman.
It's true.
Punishes the child. Nikisema sasa from today silipi fee, si punish huyo mama
It's true.
na punish mtoi wangu. Mtoi wangu anani need every day. And that's why I'm with her every time. And in fact mimi niko na, that's why nilikuwa nakwambia saa zingine niko preoccupied. Mtoi wangu mimi kishafika weekend mimi nakuanga nime switch off.
Okay.
Yeah, mimi hata tu shughuli mtu hawezi nipata for shughuli.
Okay.
Unless I have something extremely serious. But if it's not, bro, I cannot, I will not hang out with them, with the boys.
It's your time with Ni wewe na mtoi.
Friday namchukua hivi shule, niko na yeye mpaka Monday.
Wow.
Eh?
You're a good mom, you're a good dad.
Unaget? So huyo mtoi ana deserve kujua wazazi wake wote wanampenda.
True. 100%.
Okay?
Kabisa.
Nafai kufeel at any point that kuna mahali kitu naegemea ipande ama kuna kitu nafanya nini? Even when I'm with her. Every time, because there's two small things zenye unaweza kuwa naambia mtoi. Unafikiria unazisema tu, kumbe unamturn against the other person.
Yeah, it's true.
No, mtoi ukipata na mtoi ile siku umemchukua. The first hiyo time mnabond ya kwanza, talk good about the mother. Ulize, "Hey, mother alikupikia nini? It was yummy." As opposed to "Umekula wewe umekula tangu asubuhi kweli?
Mbona umeparara hivi?
Alikupikia nini?"
Amekupaka hata mafuta?
Bro, those are small things.
Hakupaki mafuta siku hizi?
Those are small things that might create a perception kwa mtoi.
I know. I know.
Mtoi anaanza kujiambia napenda huku kushinda.
Nikiwa huku nakula vizuri zaidi kushinda kule.
Yes. So every time namwambianga "Daddy loves you," lazima niongeze "Mommy loves you" for the child. I think wisdom requires us to do so, even if you don't want it.
Not every man will do that, bro.
Of course.
Not every man will do that.
Of course.
In fact, when you say you're still paying school fees, kuna mwanamume mwingine atasema, "Ah, wako sawa wale. Wale mambo yao ni sawa." Aweza sema, "Ah, acha nitakuwa naeka kidogo kidogo," lakini ati you still doing your duties as a dad.
Yes. Doing my duties. And I still have to see her every weekend. Unless the mother wants to do something with her on the weekend.
Na mmekubaliana hivyo?
But if she doesn't, I'm with her.
Na mmekubaliana na inafanyika.
Friday to Monday. Bro, ina happen. Shule, school to school. I pick from school, drop at school. You continue, leave her at school on Friday.
I will come.
I will come. And she knows.
Guaranteed.
My daughter knows on Friday.
It's daddy.
Anaambiwa tu pale, anasema, "Guess who is here?" She knows. She knows.
Unamchukua unaenda home.
Tuenda home.
Unatulia.
Yes. Enda home and there's a song that my daughter likes. In fact, ndio song tunasikia sana kwa gari ya "How Are You My Friend?" My daughter loves that song.
How are you, my friend?
Yes, now that's our song. You know song yangu nikimtoa shule na nikimdrop.
How do you do?
Nani, it's always on repeat. "Daddy again. Daddy mwisho. Daddy mi nataka mingi." You know? So when it comes to co-parenting, people must really bow down below the child. You have to bow down below the child. You know, there's
So on Monday you take the child back to school.
Yes.
Namwacha shuleni pale.
You know, there's what you want, you as a man. There's what this woman wants as a woman. But do we think about what the child wants? Mi kama mzee naweza tamua niende ni ati naiba mtoto. But does the kid want that? The moment naenda kuiba huyu mtoto, namuiba for me, not for her. The moment she steals the child, she steals the child for her, not for the child. So there's what you want, there's what I want, and there's what the child wants. So we have to create that triangle. Now all the line and the dots must join. Na kitu nafanyanga saa zingine co-parenting ikuwe ngumu is people want to over-explain themselves. People want to argue and it's not necessary. Bro, the moment a woman is not under your care, you owe her no argument.
You owe her no argument.
Yes.
Because she's not under your care.
Mwanamke si wangu, I can't even argue. I won't even argue with you. You know what to argue? If you say anything that I disagree with, I keep quiet. We talk next when you're talking about the growth of a child. There's no need to argue. You'll just create a very bad energy around yourselves. Now, that bad energy, it translate kwa, because do you know, most women, mkiwachana na mko na mtoto, the best way they always want to react, the only way they can punish ni Kudeny mtoto.
Toi. Kudeny.
Because there's no other way. Hako naye kwa nyumba, hakuna kitu kingine another. So anything that can bring skirmishes that in a nini, you avoid. And I think major reason to co-parenting can be very tough. But one, you must learn to detach from your child emotionally, not responsibility wise. And now you stop being, because when you are too attached to your child, it is you benefiting. It is you getting emotional support from your kid. Who should get emotional? It is your It's your kid who should be attached to you, not the other way around.
Support from you.
Because when it happens the other way around, you will be destroyed anytime una feel ni kama Hakuji nyumbani ama hakuoni.
Okay.
So the first thing is to detach and know that I can live with her without her, but she cannot live without me.
Okay.
I don't know if you got that.
Okay.
I can live without this child, but this child cannot live without me.
Yes. Cannot live without me. Yes. The child needs me.
So my support, I'm going to give it, but I can live without her. That's the very first step of co-parenting.
Okay.
That way, ukiambiwa leo, and you too, you have to know that things can change anytime. The mother of child anaweza amka leo na aseme, "Niletee mtoto leo," when it was not supposed to leo.
It was supposed to be Monday, for example.
Yes.
Yeah.
So what are you going to do?
I mean, nampelekea.
You know it was not supposed to be day.
Kama mimi nampelekea.
You know, listen, no, listen, hey, wewe sikia, sikia, nataka unisikie vizuri, nataka unisikie vizuri.
Mi pia ni babake.
Ya tutarani hivi, umesikia? Unless there's something you had planned to do with the child, then you can say, "Sitamleta leo for this." But if there's nothing you're planning, akiitisha sahi, naambia niko hapa chini.
Inamaanisha wanaishi kwa ghorofa?
No, utasema no, nakupea tu example, bro.
Oh.
Nakupea tu example.
Tuko nauliza. Unajua online DCI.
No, nakupea tu example. Nakupea tu example because majority of Kenyans wanaishi kwa apartments.
Na wewe kwende.
So that's the majority.
Okay.
So niko hapa chini.
Yeah. So mabloggers wasichukue hiyo kusema.
Unaona?
Unajua wanasahau story yote umepiga leo.
Yeah.
YY niko hapa chini.
Yeah.
Kujia mtoto.
So in as much as
So auingiage kwa nyumba?
Kwa?
Uingiage kwa nyumba kabisa. Peleka mtu mpaka nyumbani ile.
Why?
Ding dong.
Why?
I'm just asking.
Why? Why should I?
Maybe, kuna watu maybe wanafanya hivyo, kuna watu hawafanyi hivyo. I don't know. I don't know, man.
It's not right.
I don't know, honestly. It's not right.
Even for me.
Okay.
If like najipata No.
Lakini yeye anaweza kuja kuchukua mtoi kwako because wewe si uko peke yako bana.
It's not right either.
Okay. All right.
It's not right either.
Okay.
Yes.
All right.
It's not right at all.
Okay.
When someone is your ex, you deal with them in the capacity of an ex.
Okay.
And I'm not saying that you be bitter towards each other. Deal with them in the capacity of an ex. Meaning, you deprive them of privileges they previously had, and they deprive you of privileges that you had before.
You previously.
Ati?
Okay.
Unaona?
Sawa.
So what happens is that they become just like somebody, anybody else, but with more respect because they have a child that you need together.
Okay.
So it's just a normal person to you, but with your child, and you have more respect to her than any other
All right.
person.
Okay.
So I was telling you one of the major reasons why sometimes co-parenting inakuwa ngumu for many people, because I've had discussions with a lot of people, and people have come to me and asking me, how do you co-parent? How do you make sure this is here and this is that and this is that? And I'm not saying that this formula is the best. However, there are standard points that we have to work around.
Okay.
One, nilikuwa nakwambia ni hiyo kureact, kupiga piga mdomo. Hiyo hiyo wacha.
Una avoid. Hiyo achana nayo kabisa.
Kitu yote nataka ku don't get into an argument that is under you.
Okay.
You rise above the situation. Kuna argument, wachana nayo. Focus on the child.
Okay.
Always, anytime you may notice kita shift, it's not about the child. You let it.
Okay.
You let it be.
All right.
Okay?
All right.
Two or three. Using'ang'anie mtoto.
Okay.
Using'ang'anie mtoto. Don't.
Lakini maamuzi kuhusiana na mtoto mazito lazima ihusishwe.
Don't fight. No, maamuzi, no, maamuzi, you have equal rights. Nobody is a lesser parent. Nobody is a superior parent. You have equal rights. However, we cannot dictate how other people are going to act in our absence. I can't change how somebody else is going to act, but I can change how I respond. They've already acted, remember.
Okay.
It is without your permission, but they have reacted. They've already acted.
So it's for you to respond now.
Okay? Because wewe ulikuwa na feel bila permission yangu. Si anachukua permission yako, but bado amefanya hiyo kitu.
Na ishafanyika.
Isha happen. So what the ball is in whose court? Now how you respond to the situation.
Sasa mtoto akipelekwa shule expensive zaidi na una hiyo hela.
Mtoto akipelekwa?
Mtoto akipelekwa shule expensive zaidi. For example, you are paying school fees 300,000. Mtoto amepelekwa sasa 600,000.
Mtoto apelekwa 600?
Eh, ashapelekwa, ashaingizwa shule.
Nitalipa. Nitalipa.
Unaendelea tu na 600,000.
No, in that regard, we have to be reasonable.
So unaendelea 300,000.
No, reasonable here means already somebody that is doing that is malicious.
Hiyo extra.
Do you get the point?
Yeah.
This is somebody that is already malicious. Mtu anafanya hiyo with a certain intention is malicious. And malice days inakuanga numbered. So provide what you can provide. Don't remove yourself. Provide what you can provide.
Provide.
Any person that is malicious hawaendangi mbali. Yeah, malice bro ni pale tu unapiga malice yako. Wacha nikuulizaje? Ukipeleka mtoto, utoe mtoto shule ya 300 umpeleke kwa 1 million shillings. Whose money is being spent?
It has to be your money.
Who's being punished? So wewe umefanya hivyo ndo nisikuwe na access, for example, unafikiria hivyo. But whose money is going? Who has made a bad financial decision?
It's you.
Not me. Not me. Me have not made that decision. I haven't made such a decision. So ni wewe umemake. So if you find yourself in a situation whereby you punish yourself to punish others, then you are losing.
So majukumu yako ni gani, YY?
You know?
Majukumu yako. Your responsibilities.
Majukumu.
Yeah. Unalipa school fees na hospital insurance.
Yes, Medical insurance, nini. Niko na mtoto every weekend. And like mimi I don't even look at it like that.
Oh, okay.
Huu ni mtoi wangu.
Maanake watu wengi husema, "Ah, hapa basi sasa mimi nitalipa school fees na nitalipa insurance."
Unaona? Bro, bro, ni mtoi wangu. Unaona?
Yeah.
Sitaingia mahali nikose kununulia kiatu ati because na feel, Nishalipa fee na nimelipa medical.
Nishalipa school fees.
Sitaingia mahali nikose kununulia nguo juu ya hiyo. Ni mtoi wangu.
All right.
When I can, unaona?
All right.
And I loved when somebody, kuna mtu, I don't know who was that. I was watching a podcast of a lady. I think walikuwa sijui ame break up na nani. Then akasema responsibility ya ule jamaa ilikuwa labda kulipa fee na nini na nini. But ule jamaa alikuwa saa zingine akichelewesha fee analipa. Halipi because anataka kupunish. They are paying because this is my child. Anyway, the moment hii kitu anaendelea kukaa nje, ni mtoi wangu bado.
Mtoto wangu bado. Kweli. Kweli.
So it's not a when tukiweka kitu ati we want to win, you won't win anything. It's not supposed to be a battle.
All right.
And no one is supposed to appear winner. It's only the kid that should win eventually.
All right. So ukichelewa analipa tu. Mari ana shida.
You know?
Ukichelewa na school fees, yeye anawekelea school, analipa tu.
No, I was just giving you an example.
All right.
Yes.
Okay.
I thank God sijaichelewesha. But I was just giving you an example of we have to remember that huu mtoi ni wetu wote.
All right. Kweli. Kweli.
So nisijipate nafasi mahali niko na kitu mzuri ya mtoto, but najiambia mimi nimemalizana na jukumu zangu. Sasa siwezi fanya hii ama siwezi, unaona? Huyu ni mtoi wetu. I have even seen people, because I talk to a lot of them. They come and they tell me, how do we do na nini na nini. Unapata kuna mtu ati akinunua nguo ataki mtoto aende avae hiyo nguo kwa babake.
Ai.
I'm like, the father is not benefiting.
Hey!
Mtu akivaa nguo huko.
Hey!
Mtu ya benefit.
Hey, hiyo nayo imefika level nyingine hiyo.
Nani, the father is not ni mtu ana benefit. Hiyo nguo hata akivaliwa huko ni mtoi amevaa.
Ati ang'are kwangu. Hii nguo nimemnunulia atavaa akiwa hapa kwangu.
Yeah, anavalia hapa. I have a lot of people wananiambia, mazee, imagine wakifanya hivyo wanasema hivi na hivi.
Eish.
Bro, there is a lot of pettiness when it comes to co-parenting.
Co-parenting. Alright, lazima tumalizie show. Producer ananiambia kwamba tumepita sana, 1 hour ilipita zamani. Mimi hata nashangaa. Na feel kama bado tunaweza piga 2 hours ama 3 hours. Producer ananiambia time out, time out, time out.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Do you think unaweza tena kuwa na baby mama?
Cool.
Kuwa na another baby mama?
Do I think I can have another baby mama?
You don't think so?
In terms of, no.
No, I'm asking because you see, life happens.
Yes.
You know, life Happens every day. Life happens.
Yes.
Maybe ungekuwa na Noela, maybe pap alikuwa na ball na sasa mmeachana. That's another.
I think the question you're supposed to rephrase it and ask if I would want to have another child.
So are you planning to have another child?
Yes.
One or two or three?
I do not know.
You don't know. But you can have as many as Mungu atakupangia.
Not as many. Ah, not as many.
Wewe unapiga mahesabu yako watu kama wangapi?
No, sio wengi. Hufai kuwa na watoto pia wengi.
Wengi ni wangapi? Si unajua tulizaliwa saba. Lakini budangu alikuwa na watoto 20.
Na if Niki on a serious setup, eh?
Yeah.
Si ati because if otherwise ningekuwa niko na watoto wengi sahi sana.
It's true.
Because pia mtoi pia si mtu wa kupeana tu ovyo ovyo.
True.
One or two.
One or two. More.
Yes. One or two.
On a serious setup.
Yes, one or two.
Okay. That means sasa ndani ya ndoa unamchukua rasmi, unakwenda unalipa mahari nini na nini.
Yes. Yes.
Maisha yameanza, one or two, kazi kwisha.
Yes.
Hiyo time ikifika labda you're thinking of kumleta mtoi ama mtoi bado atakaa kule kule. First born.
You know? You know?
First born. Hiyo time ikifika, ama arrangement itabakia vile vile?
No, we move, you know. No, we move the way the world unfolds.
Okay.
When we get there, we'll cross the bridge.
Yeah. YY, the comedian, the one and only. My brother, thank you so much.
Asante bro.
Nakushukuru sana kwa kuja. Asante kwa kukam kwa hii podcast. Nimesikia fiti sana.
Hata mimi nimefurahi bro. Nimeenjoy.
Na admire kazi unafanya sana.
Asante.
Unapiga kazi bro. Haubahatishi, unaipiga bro. Pale kwenye YouTube unaipiga. Pale kwenye stage unaipiga bro. Mimi ni fan wako sana.
Asante.
Lakini sasa unajua umenipiga sana kwa YouTube, umenipatia content, lakini imetulia kidogo. Nataka more. Nataka more ikuje.
Lazima ikam. Lazima zikam.
Word yako ya mwisho kwa someone who's watching right now?
For somebody that's watching, this is AMTV, the fastest growing online TV.
Yeah.
And of course, thank you so much for supporting our brother, because the support to him will ripple down to other artists. This is inspiring. Let's keep on growing. 200,000, 300,000. Tunangoja sasa silver after, kwa silver isha hiyo ni Hiyo imeingia hiyo.
Silver imeingia, eh? Silver ndani.
Sasa on the road to golden.
Bas.
Ndio?
Shasema bro.
Bas.
Shasema.
Asante sana manze. Mimi nimeshukuru sana kukaa kwa hii show. Niko humbled yani. Nimetoka show kubwa kama hii yani. Mimi msanii mdogo nakuja kwa show kubwa kama hii yani. It's so humbling yani. Nawashukuru.
Thank you, my brother.
Thank you, my brother.
Asante sana.
Appreciate.
Thank you so much. Please subscribe, subscribe, subscribe. Tufike hiyo 100,000, tufike hiyo 200, tufike kwa hiyo golden plate huko kwa 1 meter tena kwa mpigo zaidi.
Ndio hiyo.
This is AMTV. Tukutane katika next episode. Shukran sana kwa kutazama. Share widely, comment, press your notification button. We meet on the next one. Naitwa Alex Mwakideu.